Kwa jina naitwa Sadiki Godigodi, ni mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Peace Foundation, taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ya amani hapa nchini kwetu. Ni taasisi ambayo inazungumzia vitu vingi sana, lakini kubwa kama ilivyo address yake ni taasisi ya amani. Nimekuiteni hapa kutoa taarifa ya taasisi hii nikiwa kama mwenyekiti. Taasisi yetu inapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli kwa hotuba yake nzuri iliyojaa matumaini kwa Watanzania, hotuba ambayo ilizungumzia vita dhidi ya ugonjwa mkubwa wa Corona au COVID-19. Pamoja na mambo mengine, pia ameelezea hali halisi ya ugonjwa katika nchi yetu. Kwanza tunampongeza kwa hatua yake sahihi ya kutoliweka jiji la Dar es Salaam katika karantini, kwa kuwa jambo hilo lingeleta taharuki kubwa kwa wananchi wa kawaida na kuyumbisha uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyojua kwamba Dar es Salaam inabeba kiwango kikubwa sana cha uendeshaji wa nchi wa taifa letu. Hayo ni maamuzi magumu ambayo Mheshimiwa Rais kama kiongozi wa nchi ameyachukua kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hivyo ni lazima tumuunge mkono. Watanzania tunapaswa kushikamana na kiongozi wetu katika vita hii badala ya kubeza, kwa kuwa kuna nchi zimewazuia watu wake kutoka nje na hata kwa hatua kubwa zaidi kuwawekea hadi mida na muda wa kutoka na wa kwenda mahala. Imefikia hatua mpaka nyumba za ibada kufungwa, kuonesha kwamba jambo hili ni kiasi gani lilivyokuwa kubwa. Pia tunasema kwamba wananchi wapuuze watu wanaoeneza habari za uongo kwa nia ya kuichafua nchi yetu. Hivyo ni vyema kuendelea kumpongeza kwa juhudi zake za kuweza kuwatetea Watanzania kwa kututaka tuwe macho na baadhi ya misaada tunayoipata kutoka nje. Watanzania tusikubali kuumbishwa na mitandao ya kijamii kuhusiana na ugonjwa huu, kwa maana kila mtu anazungumza la kwake badala ya kuwasikiliza wataalamu. Ugonjwa huu wa corona, bali tunatakiwa kuwasikiliza wataalamu walioidhinishwa na serikali ambao wao hutoa taarifa sahihi tena kwa wakati. Kipindi hiki ni cha kuwa pamoja, hasa viongozi wa juu, kwa maana ya viongozi wa taasisi zote, iwe ni wa vyama vya siasa, iwe ni wa viongozi wa dini, kwa maana ya kuwa pamoja katika kupambana na vita hii. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ametuelekeza vita hii kuwaomba viongozi wa dini tumlilie Mwenyezi Mungu, watu wafunge, watu wafanye kila aina ya dua ili kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili, kwa maana janga hili ni kubwa, hatuna uwezo wa kupambana nalo. Lakini yale maelekezo, zile tahadhari ambazo tunaweza kuzichukua, basi tuzichukue ili tuweze kuepukana na jambo ambalo linaweza likatukuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.